Hata hapa unaweza ukakuta tokea umetoka nyumbani umepitia changamoto, kuna mtu kakukanyaga kwenye gari, kuna mtu
Mm.
Wana magari.
amekupigia tu asubuhi kakukorofisha
Mm. Mm.
Ehe, ehe, ehe.
kwenye daladala, labda kondakta amekujibu vibaya na kadhalika.
Mm.
Unajua hizo zote ni changamoto,
Yes.
Mm.
ila sasa atakapopitia hizo changamoto anabaki kuwa sawa kifikra au kiakili, tunaweza tukasema
Mm.
Kiakili, yes.
Mm.
kihisia pamoja na kitabia, kwa sababu sisi tunaamini kwamba kitu chochote mtu anachokifanya kinaanza kwenye akili.
Okay. Mm.
Ndio, ndio.
Unaanza kwa kukiwaza, tunawaza
Kwanza,
Mm.
kwanza, alafu basi labda inaleta hisia fulani, baadaye basi inaleta tabia fulani.
yes.
Mtu akikukorofisha, kureact kwako inamaanisha umekiwaza, umewazaje yani yeye kukorofisha.
Mm.
Je, anatania?
Mm.
Kwenye utani utasema huu ni utani, basi utachukulia ni utani, hisia inakuwa tu ya kawaida, tabia
Mm. Mm. Mm.
Okay.
utasema utacheka. Ila pale ambapo umekwazika, basi tunaona hata tabia basi utakasirika, utaonyesha kukasirika, labda kama amekuudhi kwa kiasi kikubwa, basi unaona hata mtu basi yale mapokeo yake au ile tabia yake ina change kabisa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tukisema afya ya akili ni kwamba huyu mtu tu anakuwa sawa, tusemi kwamba hapitii changamoto, anapitia changamoto ila bado yuko sawa.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kuna utofauti kati ya afya ya akili na magonjwa ya akili pia.
Okay.
Okay. Tuna Mm.
Kuna hili neno limezuka sana kama unavyosema.
Ndio.
Mtu anakuambia hivi, Doto hana afya ya akili. Umeona?
Mm.
Lakini wengi wanajua kutokuwa na vizuri kwenye kiakili kwenye upande wa afya ni wale mataila au machizi.
Mm.
Kwa hiyo mtu anakuambia Doto unapungukiwa afya ya akili, ugomvi
Okay.
Mm.
tayari.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Wewe kama mwanasaikolojia unakumbana na matatizo haya mara ngapi? Mtu unakosa afya ya akili, afya anakuwa anaona ana react kama vile okay, ana mitaila huyu eh.
Mm.
Wengi hawana ufafanuzi.
Ehe. Na yes, na hapo
Ukishakumbana na watu kama hawa ambao wanakosa afya ya akili na ukiambia una tatizo la afya ya akili, anaona kama vile ananiona mimi hamnazo huyu.
mm. Mm. Na hapo ningependa sasa utujuze ni tunamtambuaje mtu mwenye afya ya akili?
Okay?
Eh.
Okay, sawa.
Maana akiweka Doto humo. Okay, eh.
Okay. Kwanza kuna maneno hapo umeyatamka, labda huyu mtu kuwa na kutokuwa na afya ya akili kuna tofautiana, kwa sababu magonjwa ya akili yako mengi, ila kuna watu wanapitia changamoto.
Okay. Okay.
Unajua kama nilivyosema, changamoto ziko nyingi tunazokutana nazo, ila sasa kwenye hizo changamoto labda mtu anaweza ikamfanya akawa na wasiwasi, ila mwisho wa siku sasa likaja ndio ikadevelop kuwa na ugonjwa wa akili,
Nyingi sana, yes.
Mm.
sawa. Au mtu ule wasiwasi amezidi, yani ameshindwa kuumudu, amepata mawazo ameshindwa kuyamudu.
Mm.
Hapo hatusemi kwamba huyu mtu ana ugonjwa wa akili, ila
Okay.
Eh, eh.
huyu mtu anapitia changamoto ambayo kuna vitu anaweza akatumia basi akarudi kuwa sawa
Mm. Mm.
Alikuwa sawa.
kabla ya kupata ugonjwa wa afya ya akili.
Akili.
Mm.
Ukisema masuala labda ya huyu mtu labda kuna hii hajitambui, labda huyu mtu anahisi ni chizi au kuwa na changamoto ya afya ya akili au majina hayo ya chizi ya nini, hayo ni majina ambayo yako kwenye jamii, ila na haya majina yanafanya watu sasa kuona ugonjwa wa afya ya akili au magonjwa ya afya ya akili kama ni kitu cha ajabu.
Ya jamii, yes.
Kwa hiyo ni maneno ambayo yanaleta unyanyapaa kwa namna moja au nyingine.
Mm.
Na ukiangalia sisi kwenye wanasaikolojia hakuna kitu kinaitwa ukichaa, usijui nini kwenye utaira, ehe, yote hayo hayapo kwetu sisi.
Mtaila kama wanavyosema. Okay.
Tuna magonjwa ya afya ya akili ambayo kuna magonjwa mengi yako zaidi ya 500, ila kila ugonjwa una dalili yake na tofauti yake.
Okay.
Kwa hiyo watu wote tunapitia changamoto, hakuna mtu anayepitia ambaye hapitii changamoto kwenye maisha kila siku, ila ni jinsi ambavyo tunaweza kumudu hiyo changamoto na tunarudi kuwa sawa.
Mm. Mm.
Tuna njia gani za kujituliza?
Ndio.
Unajua kuna njia pale unapopitia, labda ukiwa na hasira, hasira kupitiliza ni ugonjwa wa afya ya akili,
Mm.
Okay.
ila pale unapoweza kupata hasira na kujituliza na
Sikia mambo haya. Ehe.
Mm.
ukarudi kuwa sawa, tunaona basi wewe una afya ya akili.
Yeah.
Akili.
Sio tumeelewana hapo? Kwa hiyo yani hatusemi kwamba basi sisi kwetu tunasema mtu kitu kikizidi sana au kikipungua sana, basi hapa tunaona ni kwamba ilishaanza kuwa tatizo, kwa sababu kikiwa kidogo sana, kuna jinsi
Okay. Okay. Tatizo, okay.
Mm.
ambavyo hauwezi kureact kama watu wengine, hutafika kwenye ule usawa wa watu wengine. Kikiwa sana pia utaanza kuleta shida kwa wale watu wanaokuzunguka.
Mm.
Kwa hiyo na nahisi nimejibu swali lako.
Ya, umejibu kwa ukubwa kabisa, yes.
Ehe, na kwa dada uliuliza ni
Yeah.
Tunamtambuaje mtu mwenye changamoto ya afya ya akili?
Ni afya ya akili.
okay. Watu tunawatambuaje basi hawa wenye changamoto ya afya ya akili? Dalili ziko nyingi kama nilivyosema, basi Magonjwa ya afya ya akili yako mengi zaidi ya 500. Kuna wasiwasi, kuna sonona, kuna msongo wa mawazo,
Mm.
Sawa.
kuna schizophrenia, magonjwa yako mengi, kukosa usingizi.
Okay.
Mm.
Hata pia mtoto kujikojolea kitandani mara moja au nyingine inawezekana ikawa ni dalili ya afya
Okay.
Kwa umri gani?
ya changamoto ya afya ya akili.
Maana kuna wengine ni watoto wadogo, wewe hawezi kujicontrol.
Sawa, yule mtoto mdogo, ila unakuta kuna ule umri mtoto kashafikisha, kama hapo nilivyosema ni nukuu mwanzoni kwamba kitu kikizidi sana au kikipungua sana tunaona ni changamoto.
Okay.
Sasa tunafika ule umri ambao mtoto anaweza kujitambua, yule mtoto mwingine kwa ukiangalia anaweza kujua natakiwa niamke mkojo ukinibana na hivyo.
Mm.
Mm.
Unakuta yule mtoto bado anaendelea kujikojolea kitandani, hawezi kumudu. Inawezekana ikawa ni changamoto au ni dalili mojawapo inaonyesha huyo mtu au mtoto kapitia changamoto, labda ni ukatili, kwa sababu hiyo ni dalili kwamba ugonjwa wa akili upo. Kwa hiyo dalili nyingine ni kukosa hamu ya kula, au mwingine anakula sana.
Okay.
Kuna watu wanasema mimi nikiwa na msongo wa mawazo au nikiwa na stress nakula sana.
Mm. Sana.
Hiyo ndo sababu ya wengi.
Inanipunguzia msongo wa mawazo
Katika wengi pia nawe si upo?
au unakuta mtu analala sana na wengine wanashindwa kulala kabisa.
Okay. Okay.
Yaani hawezi kulala usiku, anabaki kuwa macho, hawezi kulala
Mm. Mm.
Mhm, mhm.
kabisa. Kunakuwa na hisia au mawazo ya kutaka kujiua, kusikia sauti au kuona vitu ambavyo havipo.
Okay.
Wengine wanakuwa wakali sana sana sana,
Havipo. Yes.
Mm.
wengine wanakuwa na hasira kama nilivyosema, hasira, ukali
Yes. Okay. Okay. Mhm.
na vingine vingi, kupoteza kumbukumbu, wengine wanapoteza umakini
Mhm. Mhm.
Mm.
na kadhalika. Kwa hiyo dalili ziko nyingi, kuumwa kichwa, kuumwa mgongo, mtu analalamika kila siku amechoka, yaani kila anapoamka nimechoka, yeye anajitenga, anataka kukaa peke yake, hajisikii tena raha kwenye vile vitu alivyokuwa anavifanya hapo zamani,
Okay.
Mm.
hapendi tena vile vitu alikuwa anapenda labda kwenda out na marafiki zake, alikuwa anapenda kucheka nao, ila sasa hivi anawaweka marafiki zake pembeni, yeye anataka tu kukaa mwenyewe.
Mm.
Mambo ni
Mambo ya afya ya akili.
Mimi umenielezea kiundani kabisa.
Mm.
Nimeelewa sasa afya ya akili ni nini. Kwa sababu mwanzo ilikuwa nikisikia mtu anaambia Primus unapungukiwa afya ya akili, naona haisei, ningetamani sana kote ambayo nimrushie.
Mm.
Kumbe hata pia mtu akikasirika sana pia ni ukosefu wa afya ya akili.
Mm.
Lakini pia vile vile mimi na tabia ya kujitenga, nataka kukaa mwenyewe, pia ni tatizo hilo. Mimi ninaye rafiki ambaye yeye maisha yake ni earphone tu.
Mimi lakini nasema
Umeona? Yaani mtaongea, mtapiga story, mnaweza mkawa kwenye group mnaongea, mnapiga story, lakini ana earphone ameziweka masikioni.
Mm.
Umeona?
Mm.
As mnaongea alafu mnakuwa mnasema mnakuta jamani huyu vipi, umeona?
Mm.
Lakini pia kumbe nikaja kuona kuna siku akaja akafunga akaniambia bwana, mimi hapa napenda tu kuwa mwenyewe.
Mm.
I enjoy nikiwa peke yangu. Umeona?
Mhm.
Yaani nikiwa tu hivi na enjoy. Nikaona okay, hii ndio afya. Sasa nimeona kwamba ile ni afya ya akili na yenyewe.
Mm.
Umeona? Lakini pia nataka nijue kitu kimoja.
Okay.
Mm.
Watu tuko nao wengi sana mtaani sasa hivi ambao wana hilo tatizo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na wanasikia tu kama wengine wanaosikia maredioni kwamba tatizo la afya ya akili, tatizo la afya ya akili, tatizo la afya ya akili, lakini hawajui huu utatuzi wao wataupata vipi.
Mm. Mm.
Je, wakifika clinics watapata matiba juu ya hilo kitu, hicho kitu, ama je wakifika pale watapata doctor, mimi nina afya ya akili, watasemaje semaje?
Mm. Mm.
Yani huyu mtu anaendaje katika clinic kusema kwamba nina tatizo fulani, au ni nyinyi jukumu lenu kuwatafuta hao watu mtaani?
Okay.
Mhm.
Kwa hapo sasa napenda nirudi nyuma kidogo kwenye ulichozungumzia.
Sawa, sawa.
Unajua kwenye magonjwa ya afya ya akili au mtu kuwa na afya ya akili inakuwa ni mtu kuwa sawa.
Mhm. Okay.
Na kama umesema hapo kuna mtu anayependa kujitenga, anapenda kukaa peke yake.
Mhm.
Sasa hiyo inawezekana isiwe ni tatizo kutokana pia kuna watu wana personality.
Sio tatizo, yes.
Nikisema personality ni jinsi mtu alivyo.
Mhm.
Kuna wengine ni wakimya sana, yeye anapenda
Yes.
Mm.
kukaa peke yake, anapenda yani kuwa kwenye mazingira ambayo yeye anampa amani, ila sio kwamba haongei na watu wengine, anaongea na watu wengine, ila kuna muda anataka kujiweka pembeni, afanye mambo yake, atulize akili yake.
Yeah. Amani, yes. Mhm. Pembeni, yes.
Pia hiyo watu wengine wanatumia hiyo, sio anakaa mbali na yani anakaa mbali na watu kwa ajili ya kujilinda yeye mwenyewe, labda kuna vitu anafikiria, anataka tu kusikiliza akili mziki wake, atulie, afanye self evaluation, ajifahamu leo amefanyaje.
Mhm. Yeye mwenyewe, yes. Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ni sawa, ila
Yeah.
Okay.
pale inapozidi sasa, ni rafiki tunakuta
Mm. Changamoto.
Ya maana hiyo imezidi sasa ya kwake hapa.
alikuwa ni mchangamfu, inawezekana haijazidi, ila zamani kwa mfano alikuwa mchangamfu sana, alikuwa ni mtu wa watu, alafu amepitia changamoto, labda alifiwa au alifanyaje Tunaona ile haiba yake imebadilika.
Mhm. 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 Ameumizwa, yes, yeah.
Huyu mtu tunaanza kumwona basi ameanza tena kujirudi nyuma, anataka kujitenga, anataka kukaa na mwenyewe, anataka yani vile vitu ambavyo zamani mlikuwa mnamuona anavifanya, sasa hivi tunaona sasa ameanza kutovifanya tena, anavipunguza anavipunguza.
Nyuma. Mwenyewe, yes. Kupunguza kuvifanya kabisa, yes. Yeah.
Inawezekana mkaona kawaida, ila pale unaweza kukuta mtu anapitia changamoto. Inawezekana bado hajapata sasa ugonjwa wa afya ya akili tayari, ila bado yuko katika ile process sasa ya kuelekea huko, ndo ameanza kujitenga, dalili zinaonekana. Na pale sasa akipata huduma mapema, huyu mtu anarudi kuwa sawa. Kwa hiyo ni hapo kuangalia, je, huyu mtu alikuwa hivi na hii hali imeelekea kwa muda gani?
Okay.
Sisi tunasemaga kuna magonjwa ambayo baada ya wiki 2 kama ni hali endelevu,
Mm.
Ndio, ndio.
basi tunaona huyu mtu anahitaji msaada. Kama rafiki au yule mtu wake wa karibu, ni vizuri ukakaa sasa ukaanza kumuuliza kabla ya au baada, sasa kwa muda mrefu nini shida, ili aweze kuongelea na mtafute utatuzi kwa pamoja.
Ndio. Nini tatizo? Yes.
Okay.
Na kingine umeuliza kuhusu unaweza ukakumbuka kidogo, nimesahau.
Nimeuliza hawa watu ambao sasa tuko nao mtaani wanapataje tiba?
Okay.
Kama anaenda kliniki anasema nina tatizo la afya ya akili, ama yeye anasaidiwaje huyo? Kwa sababu kama wana saikolojia of course wako wengi, lakini pia tunafahamu elimu ya saikolojia pia inabidi mtu msomi, mtu ambaye ana elimu kama yako ambayo wewe unayo. Sasa
Na sio usomi tu. Unapoenda kumuona mwanasaikolojia uwe na
Okay. Ushapitia mambo eh?
Kwenda kuwaona sio bure.
Ah, okay. Saikolojia yake ngumu wewe.
Sio bure.
Nataka yes.
Kwa sababu wao pia wana gharama zao. Kuna yule mtu ambaye anapitia hivyo vitu hana pesa.
Hana
Mm.
Ataenda wapi?
pesa, yes.
Wewe unachozungumzia ni kwamba yule mtu ambaye ana changamoto namna gani atatibiwa, si ndio?
Yes.
Kwa sababu gani nimesema hivyo?
Tiba yake anaipataje ile tiba?
Kwa sababu gani nimesema hivyo? Turudi nyuma kidogo, kuna tukio lilitokea, mtu alifiwa na mtoto wake na mume wake at the same time. Kwa mara moja pa, sawa eh?
Mm. Mm.
Yule mtu anakuwa na mawazo kichwani ya ambayo anaeleza sasa hii ukosefu wa afya ya akili, lazidi kwa sababu anawaza mengi. Wapo wanakuja kumwambia wewe mumeo bwana wamemvuta bwana wamemchukua. Unajua zile mambo za mtani mtani eh? Mwingine anakuja anamwambia okay, mtoto wako na mume wako bwana si nimeona sehemu fulani. Yaani hiyo kibongo bongo ipo. Umeona eh? Sasa yule mtu anakuwa anafikia stage za kwenda mara kwa mganga, mara sikia tiba ya huyu, mara yaani anapungukiwa hiyo afya ya akili.
Eh.
Sasa wale watu tunawakomboaje? Yaani au wale watu wana tiba yao ni nini? Ni kwamba wao inabidi watoke waende clinic au hii tiba wanaipataje kwa urahisi zaidi? Kwa sababu unajua ni kazi pia.
Kweli. Kwenye huduma ya afya ya akili, kwanza kwa sababu ni elimu ambayo inaenda kwa kasi sasa hivi, tunatoa sana elimu kwa sababu unajua hakuna kitu ambacho tunaweza tukakianza bila elimu.
Okay. Okay. Of course.
Watu inabidi wajue umuhimu wa kwanza kutunza afya yako ya akili.
Wa.
Afya yako ya akili ni nini? Unajua pia kuna njia za kujituliza. Kabla hujamuona mwanasaikolojia, kuna njia za kujituliza.
Kujituliza. Yes. Kujituliza kwanza, okay?
Tukisema ukimuona mwanasaikolojia, hiyo ni baadaye sasa huyu mtu kashaanza kupata ugonjwa wa afya ya akili. Ila hapa wakati anapitia changamoto, ni vizuri kwenye zile changamoto kuna njia za kujituliza mtu anaweza akatumia ili akajituliza asiende kwenye ugonjwa wa afya ya akili, kwa sababu kuna utofauti. Na pia tukiangalia kwenye jamii, ndio maana tunatoa elimu. Mtu kama ni rafiki, ndugu, wale watu wa karibu wakiwa wana hii elimu, ni rahisi wao kumsaidia mpendwa wao pale anapopata changamoto.
Okay.
Je, mimi nimefiwa na mpenzi wangu, labda mume, labda rafiki yule wa karibu, ile ikawa kama changamoto mojawapo ya kunipitisha kwenye changamoto ya afya ya akili. Yule wa kunisaidia mimi naweza nisijisaidie kwa wakati huo, ila yule wa kunisaidia ni yule wa karibu yangu. Inawezekana ni rafiki yangu, inawezekana ni kaka yangu, inawezekana ni dada yangu.
Okay.
Mm.
Yule ndo akuwa karibu na mimi kuniuliza ni kwa sababu gani, kuniuliza au kukaa na mimi nimuelezee vile ninavyopitia, badala ya yeye kuanza kuninyanyapaa, hivyo ni vitu vya kawaida, mbona wote tunafiwa. Unajua hicho ndo kinachowakosesha watu kusema kile kinachowaumiza, kuweza kuelewa zile hisia wanazopitia. Mara nyingi watu hawaelewi hisia zao, wanazididimiza chini, mwisho wa siku zinakuja kutokea baadaye, na tunaona labda huyu mtu anajifanyisha, au huyu mtu hichi anachopitia ni yani, mbona ni kirahisi, kwa sababu kila mtu ana utofauti wake anapopokea vitu.
Okay. Chini. Kirahisi anaweza kukita, yes, take over, yes. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na hiyo basi, yule mtu wa karibu kujua kwamba inabidi nikae na huyu nimsikilize, sio kumsikia.
Ana kitu, yes, yeah.
Ana kitu gani, ni kitu gani kinamtatiza, nimtafutie wapi msaada. Pale anapojua basi inakuwa ni rahisi kuja kumwona mwanasaikolojia au kwenda kwenye sehemu mahususi. Kwa mfano sasa hivi kama hospitali ya Mwananyamala wanatoa tiba ya afya ya akili, sisi hospitalini kwangu hapo Noble Health Polyclinic tunatoa huduma hiyo pia ya afya ya akili, nikiwa mmojawapo kama mwanasaikolojia, na pia kuna organization pia zinatoa huduma hii nyingi.
Okay. Huduma hiyo, yes.
Kwa hiyo kwenda kumwona mwanasaikolojia ndiyo unachangia kiasi kidogo, ila pia naona kwa jinsi tunavyoendelea zinaweza pia zikaingia kwenye bima, ila mtu kupata elimu na kuweza kwanza kujituliza. Kwenye njia za kujituliza ni kama kuongea na mpendwa wako au mtu wako wa karibu pale ambapo unapitia changamoto. Usikae na ile changamoto ndani, kwa sababu ukiwa na wazo hili ukaliongezea jingine, unakuwa tayari unatengeneza sasa ugonjwa wa akili wa msongo wa mawazo au kuingia kabisa kwenye sonona au depression. Kwa hiyo pale ambapo unaanza kulisema lile tatizo lako, mtu mwingine akalisikia, unahisi kama kusaidiwa ule uzito wa lile jambo, kuhisi kwamba una yaani na kupata msaada wa mawazo mapya. Inawezekana kwa wakati huo ambao unapitia usiweze kuona unatatua vipi, ila pale ambapo sasa umemshirikisha mtu mwingine, unaweza ukashangaa umepata wazo jipya ambalo hukuwa nalo. Pia kufanya vile vitu unavyovipenda, unapitia changamoto ndiyo. Pale ambapo unapitia changamoto imekuwa ni nzito, unahisi kama unaingia kwenye depression au unahisi huzuni sana, unatoka unaenda kuchanganya na marafiki, unaenda kujichanganya nao, unaongea nao, unapiga nao story, unacheka. Ile inakusaidia kwanza kuona kwamba lile tatizo lipo, ila tatizo sio mimi. Mwisho wa siku ukishapiga story vile akili inatulia. Ila ukija ukiliangalia tena ile tatizo, unaweza unalikuta kwamba ile tatizo kumbe halikuwa gumu kama vile nilivyokuwa nalifikiria hapo awali. Pia kuna kuandika pale unapopitia changamoto, unapopitia furaha. Unaweza wazungu wanaita diary, eh? Sisi kwa Wabongo tunasema shajara. Unachukua unaandika kitu kimekuumiza. Ni njia moja wapo ya kutoa ile hisia bila kuhisi mtu mwingine atakujudge. Ukaiandika, inawezekana machozi yakawa yanatoka kwa wakati ule. Ukawa unakiandika ukakirudia mara moja mara mbili, ile inafanya utue ule mzigo, uhisi kama kuna mtu mwingine kanisikiliza bila kunyonyesha unyanyapaa wa aina yoyote. Ndio maana hapo bado tunazungumzia kitu kinaitwa unyanyapaa au kuwatenga hawa watu wanaougua masuala ya afya ya akili, kwa sababu utengo wa jinsi tunavyowatenga ndio jinsi na wao tunawaruhusu kuingia zaidi kwenye magonjwa ya afya ya akili. Ila tukiwa support, tukiwaonyesha kwamba tunawajali, ni nzuri wao wakaongea na pia kutafuta msaada na kufika kwenye vituo vinavyotoa huduma ya afya ya akili kwa urahisi.
Okay, niwakumbushe tu wasikilizaji wanaotusikiliza mjini YouTube pamoja na Instagram Live kuwa ni muda wa kupiga simu au basi kuuliza maswali kwa kutumia kwa njia ya simu au SMS. Unaweza ukapiga kwa namba 0710 28 64 48, 0710 28 64 48. Huku basi tukiendelea na mwanasaikolojia tujuze zaidi, ni vipi, upi sasa uelewa wa jamii juu ya hii changamoto ya afya ya akili? Maana jamii nyingi bwana, kama alivyosema Primus hapo mwanzoni, wanachukulia poa poa. Mtu unakuta kweli ana tatizo, lakini mwingine hana huo uelewa, yaani anamchukulia tu kama bana huyu tushamzoea. Umeona, huenda yule mtu anahitaji msaada tena mkubwa sana. Ni upi uelewa basi wa jamii kuhusiana na hili swala la changamoto ya afya ya akili?
Na mimi pia naomba nikazie hapo
Nayo pia, okay.
Nataka nijue tofauti kati ya afya ya mawazo na afya ya akili. Nataka nijue hapo tofauti kati ya hivyo vitu viwili. Afya ya mawazo, afya ya akili.
Okay, sawa. Kwa jamii na tunaona hata serikali sasa hivi kuanzia mwaka jana tulifanya mdahalo wa afya ya akili na mdahalo huu ulikuwa moja kwa moja kuleta uelewa juu ya afya ya akili na imekuwa ni swala ambalo mara nyingi linagonga vichwa vya habari kuhusu afya ya akili, na hiyo ikiendelea kutoa elimu sasa kwa watu kufahamu kuhusu afya ya akili. Na hisi kwa namna moja au nyingine watu wameanza kufahamu, ila si kwa uelewa mpana sana. Ndio maana tunaendelea kutoa hii elimu leo, kesho, kesho kutwa. Na hata mwaka huu pia tunaona kwamba serikali inatoa elimu ya afya ya akili kwa
Okay, sorry, kuna simu na
Kuna simu hapa ambayo kuna mtu anapiga. Halo, habari?
Habari.
Salama, unapiga simu kutoka wapi? Okay, karibu sana, tuko pamoja kupitia Midundo Online Media, tukufahamu pia kwa jina.
Kwa namba nimeikosea.
Okay, sawa. Okay.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo hata kwa mwaka huu tunaona kwamba serikali inatoa elimu tena kwa kufanya maadhimisho ya afya ya akili ambayo yanafanyika kesho kwenye hospitali ya Mirembe kule mjini Dodoma. Na hiyo tunaonelea bado serikali inaendelea kutoa hii elimu Basi tunatamani kufikia kila mtu kwamba kuona kwamba afya ya akili ni jambo ambalo tunatakiwa tuliangalie. Pale ambapo unaenda kucheki afya yako ya mwili, ni vizuri kuangalia pia afya
Afya ya akili,
Ya akili.
yako ya akili.
yeah. Umesikia kwa mama?
Kwa hiyo unaangalia maradhi mengine lakini na afya ya akili.
Na tunakucheki pia, je, upstairs huko wewe.
Afya yako ya akili.
Maana wengi tumeshazoea tukienda na 2000 ni malaria.
Malaria, typhoid nimemaliza.
Malaria, typhoid, UTI.
Kumbe kuna juu kuna upstairs huko kukosa.
Na hata ukiingia kwenye simu yako ya kiganjani, ukiingia hata Google au kokote, ukiangalia kufuatilia kuhusu afya ya akili, kuna wanakueleza kuhusu vitu vya au kujituliza kuhusu afya ya akili na vitu vingine.
Okay. Ndio.
Unaweza ukakuta kule kuna assessment form vya vitu mbalimbali, mood yako unataka kuiangalia mood yako jinsi ulivyo, uko na kiasi gani cha msongo wa mawazo, hivyo vyote vipo.
Yeah.
Na pia kuna app mbalimbali sasa hivi zinaendelea kuwepo hapa Tanzania.
Ndio.
Kuna moja kama ya Ahadi app ambayo yenyewe ukidownload inakuelekeza, inakupa elimu kuhusu afya ya akili. Unaweza kumpata mwanasaikolojia kwa kutumia hiyo Ahadi app na vitu.
Okay.
Kuna shajara kule unaweza ukawa una note mwenyewe what you are grateful for kwa hiyo siku uliokuwa nayo. Kwa hiyo naona hii elimu bado watu wanataka kuifikisha na watu kupata huduma hii ya afya ya akili kwa ukubwa.
Ya akili, yes.
Kwa hiyo tunataka, hatusemi kwamba elimu haifiki, inafika, ila bado tunatamani ifike sasa watu waielewe zaidi, kila pembe ya Tanzania watu waielewe, ili mtu akishaelewa basi atajua oh, kumbe tutapunguza kwanza unyanyapaa na pia watu kutafuta hii huduma, na asione kwamba ina malipo au hivi, kwa sababu pia ni haki yako ya msingi kupata huduma ya afya ya akili, na yule anayekupa huduma pia naye inabidi atoe huduma na ni huduma kama huduma nyingine.
Zaidi, yes. Okay. Ya afya ya akili.
Kwa hiyo hata tukiangalia kesho pia kauli mbiu inasema afya ya akili ni haki ya kila mtu.
Sikia Super Mama, afya ya akili ni haki kwa kila mtu.
Kwa hiyo kama kauli mbiu ni hiyo, basi watu tusinyimane haki ya msingi kwa kupitia unyanyapaa ya kwenda kumwona mwanasaikolojia au kufika kupata elimu au huduma ya afya ya akili.
Sure. Okay.
Mimi nataka okay.
Nadhani hajajibu swali la Super Mama au
Okay.
Okay.
ni ulikuwa unataka uelezee tofauti ya
Tofauti ya afya ya
Afya ya
Inabidi
mawazo na
mawazo.
tumkomboe sana huyu ya tumpe tu.
afya ya akili. Yaani nataka nijue kama afya ya mawazo na afya ya akili vyote viko pamoja au
Okay.
Okay.
viko tofauti.
Sasa mawazo pia yako akilini. Ndio hicho tunachokiwaza. Sasa mimi sina elimu ya saikolojia lakini ninaweza kukujibu hilo swali. Talking of mawazo ni thoughts kichwani.
Tumwachie, tumwachie. Kuna watu huku uraiani, kuna wale ambao wanafundisha afya ya mawazo na kuna watu wanaofundisha afya ya akili.
Unajua anaweza akapata, okay. Unajua anaweza akapata tatizo sasa akakosa mtu wa kumsaidia yule ndio kusaidia kwenye afya yako ya akili na mawazo.
Sasa hapo nashindwa kutoa. Nataka nijue tofauti kati ya afya ya mawazo.
Okay. Kumbe tuna mtaalamu hapa, okay.
Ehe.
Okay, afya ya mawazo na afya ya akili. Ukisema mawazo, mawazo bado yanapatikana kwenye fikra au kwenye akili au akili yetu ndo yenye mawazo au kila kitu kinachotoka huko. Mimi naweza nikalijibu kwamba ukiwa na afya ya akili basi mawazo yatakayotoka basi yatakuwa ni mawazo ambayo ni maamuzi na mawazo sahihi. Kwa hiyo pale unapotoa maamuzi sahihi tunasema wewe una afya ya akili. Naona hilo ni neno moja, ila tu sasa tumeliweka kwenye namna mbili tofauti, ila ni neno moja kwa sababu tukisema una maamuzi sahihi, wewe una afya ya akili.
Tofauti.
Pale ambapo unafanya maamuzi, kuna muda unafanya maamuzi sio sahihi, ila sasa pale tunapoona haya mawazo sasa yametofautiana na ukawaida tuna
Mimi nimeshapata elimu, of course nitakutana na mtu mwingine nitamwambia ni afya ya akili, hivi na hivi nitamuelewesha, lakini nchi tuna watu wengi sana, umeona, ambao wanatamani hii elimu iwafikie.
Okay, muda wetu pia unazidi kuyoyoma. Basi kwa yeyote yule atakayehitaji ushauri kutoka kwako, kuhitaji kuona, kumpatia tiba, kuzungumza na wewe, akupate wapi? Kwa namba, social media, wapi wapi, kote huko mawasiliano zaidi.
Okay, mimi naweza nikapatikana Noble Health Polyclinic ambayo ipo katikati ya Oysterbay, kituo cha Oysterbay au Goba Kinzudi. Kwa hiyo iko barabarani kabisa, sio sehemu ya kupotea. Au kwa kunipigia simu namba 0688 13 53 02, au basi akanifuata kwenye Instagram account yangu kama Anastasia Nturu au Stazi Nturu.
Okay.
Ukanitumia message au chochote, mimi nitajibu na nitakuelekeza zaidi kuhusu afya ya akili na kutoa huduma ya saikolojia tiba.
Okay.
Okay, msikilizaji, nadhani umepata mambo mengi, umepata elimu nyingi kubwa ambao basi siku ya leo Kama umeweza basi kutusikiliza hapo mwanzo mpaka hivi tunavyoelekea tamati, utakuwa umepata kitu kikubwa sana. Kama basi una rafiki yako, dada yako, mama yako, huko jirani yako ana changamoto ya afya ya akili, basi mtafutie wanasaikolojia, na mwanasaikolojia mwingine yuko hapa kabisa na namba zake kataja huko Instagram, anapatikana kama Ana tu, nenda kamfuate ili basi muweze kupata tiba na ushauri ulio fasaha. Niweke tena clear jamani, dawa hazipatikani pharmacy. Kama umesikiliza vizuri, dawa hazipatikani pharmacy.
Nikitoka tu hapo naenda Mbezi shule. Mbezi shule Farmers.
Hazipatikani pharmacy. Nenda sehemu husika, pata huduma iliyo thabiti kabisa, huduma nzuri, ndipo utakapo.
Jamani. Yeah.
Ukienda pharmacy, mtu wa pharmacy anataka pesa, atakuuzia dawa ya minyoo. Shauri yako.
Kwa kweli hapo nakwambia ndo afya ya akili.
Ehe. Niwakumbushe tu kwamba tulikuwa na udhamini wa Sidea, Eco Sana Terrace, ubalozi wa Norway Tanzania pamoja na Fusion Music Incubator ambao basi wanatufanya tushine humu ndani. Nyuma ya kamera tulikuwa na director Matt Vani aliyetufanya basi tuonekane humu mubashara kabisa huko ya YouTube channel ya Midundo Radio, lakini pia tulikuwa live Instagram. Yes, lakini pia tunapatikana kwenye social media zote, Facebook, Instagram kama Midundo Radio, lakini YouTube channel kama Midundo Online Media. Usiache tu kusubscribe, tunasikika SoundCloud, Afri Podcast, kote huko kama Midundo Radio. Msikilizaji, asante sana kwa umetenga muda wako mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Binti Longa. Tukutakie tu usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea pamoja na majukumu mema. Ulikuwa na mimi Dimena pamoja na Super Mama Tanzania, ulikuwa na Primus Perfect Wear.
Mwana saikolojia wa afya ya akili. Wa Midundo Radio.
Mbona mwanasaikolojia?
Asante.
Au msaikolojia?
Okay.
Psychologist, yeah.
Msaikolojia.